Tunaendelea na somo letu ambalo kichwa cha ujumbe kinasema vizuizi vya kumuona Mungu. Vizuizi vya kumuona Mungu. Kwenye utangulizi tulisema vipo vizuizi vingi, na kati ya hivyo vizuizi vingi tutakwenda kuangalia baadhi ya vizuizi. Kwa neema ya Mungu tulianza na kizuizi cha kwanza cha kutokumjua Mungu. Na tukasema iko shida nyakati za leo, watu wengi wako kanisani wakisema wameokoka, lakini hawamjui Mungu. Na kwa sababu hawamjui Mungu, inakuwa ni shida kujua kwamba wanapiganiwa na Mungu wapi ama Mungu amewatendea nini. Na hilo ni wimbi kubwa hasa katika kizazi tulicho nacho. Tukaangalia topiki yetu ya pili, kizuizi cha pili ni kuto kumtafuta Mungu. Tukasema nyakati za leo kumekuwa kama kuna aina fulani ya ustaarabu ndani ya kanisa, watu kuingia nyumbani mwa Bwana pasipo kujua ameingia kuja kufanya nini, na matokeo yake anaingia na kutoka kama alivyoingia. Na tukaona maandiko mbalimbali, watu ambao hawakumtafuta Mungu, nini matokeo yake. Na tukaona pia watu walioamua kumtafuta Mungu, matokeo yake yalikuwa ni nini. Lakini tukasema unamtafutaje huyu Mungu? Kama shule ya wanafunzi na maandiko alivyofundisha, tukaangalia baadhi ya mambo 8. Kwa haraka nitayataja bila kufafanua. Tukasema njia ya kwanza ya kumtafuta Mungu ni kwenye maombi. Njia ya pili ya kumtafuta Mungu ni kuhudhuria ibada. Na hapa ndipo kumekuwa pia na mgogoro. Kama hatuwezi kuhudhuria ibada kwa umakini, maana yake hata kumtafuta kwenye maombi Mungu kunaweza kukapungua. Leo hii wapo Wakristo ambao wanahudhuria Jumapili kwa Jumapili pasipo sababu ya aina yoyote. Nikueleze swala la kumtafuta Mungu unaweza ikawa ni mojawapo ya kizuizi. Na moja ya tatu ambayo tulisema ya kumtafuta Mungu ni kushiriki huduma kanisani. Nimesema nisifafanue namna ya kumtafuta huyu Mungu kwa njia ya nne, tukasema kutoa sadaka na zaka zako. Njia ya tano tukaangalia kuwasaidia wahitaji. Njia ya sita tukaangalia kushiriki michango mbalimbali ndani ya kanisa. Njia ya saba tukaangalia kushiriki mikesha mbalimbali inayoendeshwa ndani ya kanisa na vikundi mbalimbali ndani ya kanisa. Jambo la nane tuliangalia kuwasaidia watumishi wa Mungu. Kisha baada ya kumaliza kizuizi cha pili, tukaingia kizuizi cha tatu. Kizuizi cha tatu tukaona kutokutii maagizo ya Mungu. Tukaona madhara ya kutokumtii Mungu. Kuna laana, na ile laana tukasema itakufuata mahali popote, ukiwa mjini, ukiwa shambani. Na tukaangalia mambo mbalimbali kwenye uzao wetu. Tukaona kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu na cha nne. Na tukasema laana hii inaweza ikakupata wewe uliokoka ikiwa tu utafungua mlango. Tukaangalia mfano wa kwanza kwa Yakobo. Yakobo alipata zile baraka kwa njia ya udanganyifu, akampiku mwenzake, na matokeo yake vurugu zikaanza. Yakobo akakimbia kule alikoenda, akakaa kwa ndugu yake na akampenda moja ya mabinti wa mahali pale. Na mahali aliyotakiwa alipe Yakobo ilikuwa achunge kondoo kwa muda wa miaka isiyopungua 7. Yakobo akaona haina shida, akatimiza lile agizo. Na alipomaliza akakabidhiwa mke. Kumbe Yakobo alimpenda mdogo mtu, sio dada mtu. Na mila na desturi ya kwao ilikuwa hawezi akaolewa mdogo mtu kabla ya dada mtu. Hivyo wakamdanganya Yakobo, wakampelekea yule dada mkubwa ambaye hakumpenda. Anaamka asubuhi, anaona kumbe sio yule aliyempenda. Maana yake Yakobo hakujua kwa nini amefanyiwa hivyo. Matunda anayapokea kwa sababu aliwahi kumdanganya ndugu yake, na yeye akadanganywa, akaambiwa ya kwamba ukimtaka huyu mdogo mtu unatakiwa tena utumikie miaka mingine hapa. Yakobo akaona hilo lisiwe shida, akatumikia tena miaka mingine. Kwa hiyo akabeba mdogo mtu na dada mtu. Hiyo ilikuwa ni agano la kale. Lakini tunachotafuta kile ambacho kilipandwa na Yakobo. Yakobo anakuja kupata watoto pia. Tunaona ile roho ya udanganyifu inaendelea. Wakaamua watoto wa Yakobo, yule mtoto wa mwisho wakakaita kaka jamaa ka bwana ndoto, sio mtoto wa mwisho chale, Yusufu. Wakasema huyu bwana ndoto, ina maana sisi tutamsujudia yeye. Wakati wako machungani, wakaamua wakaue. Mwingine akasema tumtumbukize kwenye hili shimo refu. Mwingine akatokea akasema tumuuze kwa watumwa. Wakamuuza, mavazi yake wakapakaza damu, wakarudi kwa Yakobo kwamba mwanao ameliwa na wanyama. Na Yakobo aliamini hivyo. Ule uongo unaendelea, unaendelea, haukutokea tu mahali. Maana yake kuna mtu aliyesababisha. Lakini sio hilo tu, hata asubuhi ya leo mwalimu amegusia. Tunakuja kwa madhara ya Daudi mfalme. Daudi tunaona ile dhambi aliyoitenda na mke wa Uria haikuwa kwa sababu yake peke yake, ilifuata kizazi hadi kizazi. Na katika hukumu ya Mungu, Mungu alimuuliza Daudi, Akamwambia, chagua katika adhabu hizi zote tatu, kati ya mojawapo chagua, unataka adhabu gani? Daudi akamwambia Bwana, ni bora nichague adhabu ya kuangukia mikononi mwako, maana nikiangukia mikononi mwako nitakuwa salama. Mungu akamwambia sawa. Na alipoangukia mikononi mwake, pigo la kwanza kwa yule mtoto aliyekuwa anampenda, akaumwa hadi akafa. Bado Daudi alijisikia vibaya. Ile dhambi ya uzinzi haikuishia hapo, ikarudi nyumbani mwake. Absalomu anataka kumbaka Tamari ambaye ni dada yake, akamdanganya kwamba mimi ninaumwa sana, naomba dada yangu aniokee mkate aniletee. Kumbe ametegeshea, akiingia chumbani amshike kwa nguvu. Ile dhambi ya uzinzi inatembea, haikuchipukia pale kwa Absalomu. Maana yake ilifunguliwa mlango kutoka mahali fulani, na hili ndilo ambalo tunaangalia na sisi kama kizazi cha sasa. Chochote tunachokifanya hakiwi kwa ajili ya maslahi yangu mimi na wewe, lakini kitatembea kwenye kizazi chako. Hata wewe utakapoondoka, kile kizazi kitatembeaje hapo? Hivyo tukaangalia kwa pamoja, Mungu anaachilia maagizo, anasema kama mtatii na kusikia leo ni waagizayo, basi nitakuwa pamoja na nyie. Wapendwa, nataka nizungumze na kanisa asubuhi ya leo. Kuna yamkini mambo mengi tunayafanya kwa kutokuelewa. Ndio maana kuna watu wapo lakini hawaelewi hatima yao, ni kwa sababu ya kutokutii maagizo haya ya Mungu wetu aliye hai. Na jambo la nne ambalo natamani nianze na nyie kwa pamoja, kuto kumpenda Mungu. Tunapozungumza kuto kumpenda Mungu, ni moja ya kizuizi ambacho kinaweza kikakuzuia usiweze kumuona huyu Mungu wako aliye hai. Na Mungu tuliye naye anatamani yeye ajifunue kwa maisha yetu kila wakati na mahali popote, na hilo ndilo kusudi la Mungu wetu. Asubuhi ya leo natamani nikukaribishe na nikualike kwenye ujumbe huu unayesema kuto kumpenda Mungu. Tutasoma maandiko toka kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 15. Yohana 14 na mstari wa 15. Nitakwenda kusoma katika jina la Bwana. Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mstari wa 23 hadi 24. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia siyo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Tukirudi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6, kuna maneno pale ambayo nayo yanatuweka sawa. 6 mstari wa 5 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana libariki neno lake. Maandiko haya niliyoyasoma hapa yanatoa msisitizo kutoka kwa Yesu mwenyewe, na Yesu anatoa mafafanuzi ama uhakika kwamba kama mtu akimpenda Baba, basi mimi na Baba yangu tutakuja kwake tuweze kukaa kwa huyo mtu. Lakini Yesu anasogea mbele kidogo, anasema mtu anayenipenda ni yule anayeshika amri zangu, maana yake na neno langu. Maana yake akilifuata hilo neno na akiliishi hilo neno. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mtu anayempenda Mungu asubuhi hii ya leo hana lawama katika kazi ya Mungu. Leo hii tunapoangalia ndani ya makanisa, watu wengi wamejaa manunguniko, na ukiwasikiliza vizuri yale manunguniko, wananungunika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na kama asubuhi ya leo upo, maana yake inaonyesha kwa manunguniko yako, maana yake humpendi Mungu. Yesu anasema mtajua kwa maneno yao, lakini mtu anayempenda Mungu hawezi akatoa manunguniko yoyote katika kazi ya Mungu, iwe ni yeye peke yake, iwe ni wao wako wawili, wao wanamtia moyo hawamtii moyo. Maana yake huyu mtu anamjua Mungu barabara na anamjua anayemtumikia ni nani, na kwa kweli huyu mtu hatakosa kumuona Mungu anavyompigania. Leo hii ndani ya makanisa tumekuwa na falsafa ya ajabu kwamba tunataka tuifanye kazi ya Mungu kwa pamoja, tukasahau ule wajibu wa kimungu aliyouweka ndani ya moyo wangu ili niweze kusimama mwenyewe katika nafasi yangu. Unapoona wengine hawapo, wengi wanakata tamaa na kurudi nyuma. Nikwambie, hicho ni kizuizi mojawapo ambacho huwezi ukamwona Mungu.
Unaposoma maandiko kuanzia Agano la Kale hadi Agano Jipya, wale ambao Mungu aliwaonekania hawakusimama na kundi, walisimama wao kama wao, pamoja na upinzani uliotokea, lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, ushindi ulikwenda kutokea upande wao. Kwa nini ulitokea upande wao? Kwa sababu Bwana Mungu wetu alikuwa pamoja naye. Na hata asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, haijalishi umekutana na changamoto za aina gani, ikiwa Mungu amekuweka mahali hapo, nataka nikutie moyo, wewe simama tu, Mungu atakupigania, Mungu atakutokelezea. Usiwaangalie hao, usiwaogope hao, liangalie lile kusudi la Mungu wako linatimilizwa ndani ya moyo wako. Joshua alifika mahali anayejua makusudi ya Mungu ni nini, akawaambia, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Akatoa msimamo, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu aliye hai. Nini matokeo ya msimamo wa Joshua? Tunaona kundi lote liligeuka na kuandamana na Joshua. Na hiki ndicho anachokiangalia leo Yesu hata ndani ya kanisa lake. Wengi mnadhani kwa kuwa na manunguniko ama kwa kuacha, nikueleze, Mungu wetu huyu hana hasara, ila wewe utapata hasara. Kwa lugha nyingine, itakula kwako, kazi ya Mungu itasonga mbele. Nataka tuangalie kutokumpenda huku Mungu. Nimesema mtu anayempenda Mungu hana lawama katika kazi ya Mungu. Maana yake hajisikii vibaya anapokuwa anatumika. Tunaona hadithi ama stori ya Martha na Mariamu wakati walipotembelewa na Yesu. Mwingine aliamua kukaa magotini kwa Yesu, mwingine akawa anahangaika huku na huku anatumika. Ni kana kwamba aliona anachotumika haitoshi na yule angekuja. Na hii ndiyo inayosumbua hata nyakati za leo ndani ya kanisa la Mungu wetu aliye hai. Nataka nikutie moyo, Mungu amekuokoa, Mungu amekuita, ana makusudi na wewe, tumika kama wewe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe. Anamtumikia Mungu hata anapokuwa peke yake. Leo hii watu wengi wanataka watumike wakiwa na kundi. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, hata ukiwa peke yako, msikilize Mungu. Mungu anasema nini na juu ya maisha yako na juu ya utumishi wako. Maana ile talanta, ile taji iliyoandaliwa hatutapewa kwa ujumla. Kila mtu atapewa kulingana na alivyomtumikia Mungu wake akiwa hapa duniani. Amina watakatifu, amina watakatifu, amina watakatifu, amina watakatifu. Tunatamani moyo wa namna hiyo. Maana yake huyu mtu hakubali kazi ya Mungu iharibike. Maana yake yuko tayari kuingia gharama zozote ili kunusuru kazi ya Mungu isiharibike. Na huo ndio moyo unaoonyesha huyu mtu anampenda Mungu. Maana yake hayuko tayari kuona kazi ya Mungu inaharibika, kuona kazi ya Mungu inalegalega. Lazima asimame katikati ya nafasi yake, na anaposimama katika nafasi yake, maana yake Mungu wetu Anakwenda kutukuzwa, na anapotukuzwa ama kuinuliwa, Mungu hawezi akakuacha hivyo hivyo ulivyo. Lazima Mungu atakupigania, na akikupigania maana yake ni kwamba utaona baraka za Mungu katikati ya maisha yako na hata na familia yako. Amen. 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 Maana yake anakuwa mstari wa mbele kwa kila jambo. Wacha wakuite kihelehele, ni bora wakuite kihelehele kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wacha wakuite kihelehele kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unajua saa ingine mimi nashangaa hivi, unadhani mimi nataka nijipendekeze kwa nani? Mimi najipendekeza kwa Mungu wangu aliyeniokoa. Ndio maana iwe ni mchana iwe ni usiku, nitamtumikia yeye maadamu ni hai, maana ninamjua huyu Mungu wangu alikonitoa, alikoniokoa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, kumpenda Mungu ni gharama. Kumpenda Mungu ni gharama. Maana yake ni kwamba mtu anatakiwa kujitoa kikweli kweli. Usizani hili neno linalozungumza swala la kumpenda Mungu ukafikiri ni jepesi kama unavyozani wewe. Kumpenda Mungu, wapendwa, ni gharama, na hiyo gharama inamhusu huyo mtu ambaye anataka kumpenda Mungu kikweli kweli. Tunaona mfano wa Yesu, anakutana na yule kijana, anamuuliza swali Yesu, nifanyeje ili niurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamuuliza swali, je, wazijua amri za Mungu? Kwa lugha nyingine, unazishika zote? Akajibu ni rahisi sana. Akasema ni nini? Akaanza kushusha, akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa mali zako zote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Yesu akamwambia, umejibu vyema, lakini umepungukiwa na neno moja. Akamwambia, maana yule kijana alikuwa ni tajiri, akamwambia nenda kauze vitu vyako vyote na kisha uwagawie masikini. Yule kijana akaondoka, akaona lile neno ni gumu kwake lisiloweza kutekelezeka. Ndiposa anapozungumza hapa, kumpenda Mungu ni gharama. Mtu anatakiwa kujitoa kikweli kweli, maana kila jambo unalolifanya kwa Mungu ni kana kwamba kwenye ulimwengu huu ni kama unapoteza, lakini sisi wenye matumaini tunajua ya kwamba Mungu atakwenda kututokelezea. Kuna mahali ambapo Biblia inasema tupa chakula chako usoni pa maji. Sasa ya Kiingereza isemi chakula, inasema bread, maanake mkate. Tupa kwenye maji, baada ya muda utakiona. Kwa akili ya kawaida, unapotupia chakula kwenye maji, maana yake hiyo sahau, hutaona. Lakini tulio ndani ya Yesu tuna matumaini. Maana yake tunapomtumikia Mungu huwa hatupotezi, tunawekeza kwa huyu Mungu wetu. Kwa nini tunawekeza? Kwa sababu tunampenda. Tunampenda kwa sababu gani? Tunajua atatutokelezea. Kuna mtu bado hajanielewa.
Ni rahisi kama unavyojua wewe, na ndio maana wengi tuko makanisani, lakini tunampenda Mungu kwa kupapasa papasa. Halo, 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 kujitoa kwa ajili ya kujiangalia nafsi yako. Yaani mtu anayempenda Mungu huwa anathamini kazi ya Mungu hata kuliko nafsi yako. Angalia asubuhi ya leo, mambo unayofanya ndani ya kanisa unafanya kwa ajili ya nafsi yako. Maana yake unafanya kwa ajili ya kujipendekeza ama kujipendezesha nafsi yako mwenyewe ama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jitathmini asubuhi hii ya leo. Wale wanayejua huwa wanavuka zaidi ya kujipendekeza ama kuipendezesha hiyo nafsi yao. Ndiyo maana Mtume Paulo alisema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa nini anazungumza hivyo? Anazungumza hivyo kuonyesha Paulo alikuwa anaonyesha upendo wa agape. Upendo wa agape ni upendo usiokuwa na unafiki, ni upendo usiokuwa na sababu, ni upendo wa Mungu kama alivyotupenda sisi. Yesu akafa msalabani tungali wenye dhambi. Ningekuwa na nafasi ningefundisha kuna upendo wa aina nne. Leo hii unaweza ukakuta tunatembea kwenye upendo wa phileo. Phileo ni neno la Kiyunani. Upendo wa phileo maana yake ni kwamba ni upendo wa sababu. Ninakupenda kwa sababu nimekuchumbia. Ninakupenda kwa sababu huwa unanisaidia. Ninakupenda kwa sababu umeniajiri. Upendo huo hauwezi ukaapply kwa Mungu wetu. Tunatakiwa tuwe na upendo wa agape pasipo sababu yoyote ile. Leo hii ule upendo inawezekana ayamkini miongoni mwetu haupo. Mama mchungaji ana msemo mzuri, mlamla leo sijui jana kala nini. Maana yake kukumbuka. Aidha mwenzako aliwahi kujeruhi moyo wako huko nyuma, lakini leo amepata shida ambayo unatakiwa uonyeshe upendo wako. Ule upendo unasema siwezi nikampenda, alinifanyia hivi. Lakini kama tukikaa katika pendo la Mungu, pendo la kiagape ambalo tunapenda pasipo sababu yoyote kama Mungu alivyotupenda, niwaambie kanisa litaongezeka, kanisa litabarikiwa, watu watainuliwa, maana tunampenda na kulifuata neno lake sawa sawa. Amina, amina. Maana yake upendo usiokuwa na sababu. Hatusemi tunampenda Mungu atatupa hiki na kile. Tunampenda Mungu ametupatia ama hajatupa chochote kile, Mungu atabaki wa kupendwa. Amina watakatifu. Unaomba kazi haujapata kazi, unaomba ujenge haujajenga. Hatuwezi tukaacha kumpenda Mungu, tutaendelea kumpenda Mungu wetu aliye hai katika jina la Yesu. Amen. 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 Amina. Amina.
Amina. Ai. Hey, hey. Tuko kwenye kizuizi cha nne hicho, kuto kumpenda Mungu. Kwani asipokupa una nafasi kubwa ya kumwacha huyu Mungu. Ndiyo maana wale wanayempenda Mungu kikweli kweli, amekupa hajakupa, sisi tunaendelea kumpenda. Tunapompenda sana Mungu kwa sababu ya hivi tulivyo, ninaposema hivi tulivyo, maana yake hivi tulivyo ambavyo ametupa wokovu bure bila gharama ya aina yoyote. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Tunatakiwa tumpende Mungu. Haijalishi uko hapa una mahitaji yako, unamwomba Mungu hajakupa, aidha unataka mtoto hajakupa, hicho sio kigezo cha kumwacha Mungu. Tunampenda Mungu vile tulivyo, alivyotupa wokovu, akaniokoa mimi, akawaacha wale, akanipendelea mimi, akanijaza na Roho wake. Nitampenda Mungu. Miaka ya 80 sitasahau, kuna mzee mmoja wa Kichaga, yeye alipookoka, unajua hata nyie Wachaga wa Moshi hamuelewagi wokovu uliingiaje kule, maana historia ya wokovu tunajua ulianzia Mbeya, uliletwa na mishonari kutoka Marekani, ndo kitovu cha Upentekoste, ukaanza pale, ukatoka pale ukatua Iringa, ukatoka pale ukatua hapa Dar es Salaam. Sasa kule Moshi nani alipeleka na Arusha? Hasa Moshi, Arusha kuna watu walienda. Wapendwa wengi wamwelewi, Moshi ni Mungu mwenyewe alijifunua mzima mzima kwa mzee Lazaro kule Masama. Mungu alimtokelezea akiwa kwenye dini yake. Yesu akamwambia, nimekuita, nimekuokoa, unitumikie. Mzee Lazaro alikuwa anafanya kazi, akaacha kazi yake, akaanza kuhubiri Injili. Wakati anahubiri Injili kule Moshi, kulikuwa na ngome ya udini, kiasi ambacho watu wanasimama njiani wanakuzuia wasikuone unaenda kule kwa walokole, utatandikwa fimbo, hata kama sio baba yako utapigwa. Mzee Lazaro alitandikwa fimbo. Siku nyingine wameamua kumuua yule mzee, polisi wakaingilia kati, wakaja na gari, wameshika marungu na mapanga, wanasema tuachie, tuachie tumuue. Polisi akamwambia, jamani, mbona mmemwacha amepita katikati yenu? Hawakumuona. Kama kuna mzee ambaye Mungu alikuwa anamtokelezea waziwazi ni mzee Lazaro. Lazaro akahubiri Injili kule Moshi. Leo hii watu wanafurahia Upentekoste. Kuna mtu alitoa gharama kwa sababu ya kumpenda Mungu wake aliye hai. Amina watakatifu. Nyewe wa Mbeya mnasema sijui alikuwa Mwampayo, sijui akaja nani, akatembea kwa miguu hadi Zambia, sijui kalikwenda. Moshi hakuna chakalio tembea. Mungu anapoamua afanye kazi anaweza akatumia njia yoyote akamtokelezea mahali popote mtu. Maana yake Mungu hazuiliwi na jambo lolote. Na kama hazuiliwi, wewe ni nani uanze kujibanabana? Maana yake mimina moyo wako kwa Mungu, mwaga moyo wako kwa Mungu, mwambie Bwana, mimi niko hapa, nitumie kama upendavyo. Aha, sasa ile ya 80 nimewachanganyia hapo, nimewaambia miaka 80 ile. Mzee mmoja wa Kichaga alipokutana na Yesu, Yaani yule mzee alimpenda Mungu kupitiliza maelezo. Kitendo cha Mungu kumbadilisha, kuacha mbege, mbege tu, ambao ndugu zangu Wachaga wanasema mbege sio pombe, ni chakula. Sasa utajua mwenyewe ni chakula ama ni pombe, ni kuone na wewe unajigida. Yule mzee alipoondolewa kiu ile ya mbege, akasema kwa kweli huyu Mungu ni wa ajabu, huyu mzee ni wa ajabu. Sasa nimesahau Kichaga wanasalimia shikamoo namna gani. Ilikuwa akiamka asubuhi anamwambia Mungu shikamoo. Sasa sijui Mungu alikuwa anaitikia marahaba, naye alikuwa anaona ametoa heshima kweli kweli, namna ambavyo Mungu alimtokelezea. Wapendwa, nataka niseme na wewe, huyu Mungu anavyotulinda, anavyotupigania, tumekuwa ni watu tusiokuwa na shukrani ya kumpenda yeye. Huu wokovu tulio nao hatukupata bure bure, ulitolewa kwa gharama kubwa. Maana yake huu upendo alitangulia yeye kwanza kutuonyesha. Anatangulia yeye kwa kuonyesha, kwa kumtoa mwanaye wa pekee. Anamtoa mwanaye wa pekee kwa njia gani? Anamtoa mwanaye pekee kwa njia ya msalaba, ili anifikirie mimi na wewe, yani atufikie. Maana yake kulikuwa hakuna njia nyingine ya kutufikia sisi nje ya msalaba. Yesu akafa kwa ajili yangu mimi na wewe. Paulo anasema naam, hata hivyo hatujateseka kiasi ambacho cha kuutoa uhai wetu kama alivyoutoa Yesu. Hebu tafakari, ni upendo wa namna gani? Wewe umefanya nini mbele za Mungu? Jihoji, uko hapa kwa muda gani? Maana wengine mnawatishia wenzenu, mimi nimeokoka miaka mingi, wewe ni mtoto mchanga. Miaka yako hiyo mingi, nataka tuone upendo wako kwa Mungu ili utuambukize na sisi, ili tujifunze kutoka kwako. Amen. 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 Biblia inasema tena alifanya tendo hili tulipokuwa bado tungali wenye dhambi. Nataka niwakumbushe kanisa, upendo wako wa kwanza uko wapi? Leo hii unaona unampenda mtu ambaye kuna vitu unafaidi kwake, huo sio upendo wa kimungu. Mpende mtu kama alivyo ili umsaidie sawa sawa. Halo? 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 Asubuhi tumejifunza shule ya wanafunzi. Moja ya Nathani, Nathani alikuwa ni mmojawapo wa manabii, lakini mwenye nguvu ya kutoa uhai wa mtu ilikuwa ni mfalme. Mfalme akisema uuawe, unauawa. Nathani hakuogopa, lakini aliomba hekima kwa Mungu. Nitamwelezaje huyu mfalme? Maana yake anakwenda kuhatarisha uhai wake, lakini kwa ajili ya kumponya mtu ambaye amefarakana na Mungu wake. Hiyo roho ya Nathani tunayo siku za leo ndani ya makanisa. Nathani anamwendea mfalme Daudi kwa mifano ya mtu fulani aliyefikiwa na wageni, ana kondoo wengi ama ng'ombe wengi. Badala akamate kwenye mifugo yake mingi amchinjie mgeni wake, kwa sababu ana mamlaka, akaenda kumuonea mtu, Aliyekuwa na kakondoo kamoja akakachukua hako akaenda kumchinjia mgeni wake. Akamwambia, je, mfalme, mtu huyu afanyiwe nini? Na kwa sababu ni mwenye mamlaka akasema, huyo hafai, huyo anatakiwa uwawe, maana amefanya vibaya sana. Mwalimu alizungumza asubuhi. Nathani akamwambia, mzee, hili neno ndilo ambalo umelifanya wewe. Wewe una wake wa kutosha, imekuwaje ukamwonea Uria mke wake ni mmoja, naye umeenda kumchukua? Unapomtanguliza Mungu, Mungu huwa anashughulika na hata na huyo unamsaidia. Leo hii tunaiga misemo ya duniani. Huko nje wanasema umemwaga mboga na mimi namwaga ugali. Nakwambia ukiweka hayo mashindano hapatatokea suluhisho lolote. Maana yake siku zote utatokea ufapo. Lazima awepo mtu mmoja anayemjua Mungu na kuonyesha kwamba wewe unamjua Mungu. Maana yake utashuka kwa gharama ya aina yoyote. Shida wa Pentekoste nyakati za leo hatushuki. Yaani hatuna tofauti na mtu asiyeokoka. Kuna mji mmoja kule Tabata ulikuwa umeandikwa ubaya ubaya tu. Maisha unayoyaishi wewe na watu wasiokuwa na Mungu, yaani tofauti yake wewe ni kwamba unasema Bwana asifiwe, inawezekana na wao wanasema Bwana asifiwe. Hebu twende mbali zaidi ya hapo. Hello? Twende mbali zaidi ya hapo. Mimi nina uhakika ukimpenda sawa sawa huyu Mungu ukatembea naye, aisha atakupigania hata kama kuna kikwazo chochote. Wacha Mungu akupiganie. Huwezi kuelewa Mungu amekuweka hapo kwa ajili gani. Huenda Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya matengenezo, mtu mmoja pone. Hivi fikiria wewe, Yesu angekugeuka ungelikuwepo hapo? Mara ngapi unakosea unaenda kwa Yesu? Halo? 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 Umeokoka? Hey, mbona mnanyamaza? Nawauliza tena, umeokoka? Wangapi wameokoka asubuhi ya leo? Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tunajifunza mambo haya tukiwa tunaonana na Mungu. Maana yake ni lazima tumpende, na tunampenda kwa kumaanisha. Nisikilize. Ikiwa tunaonana na Mungu ni lazima tumpende kwa kumaanisha. Wengi leo hii wako ndani ya nyumba za Mungu za ibada kwa sababu hawampendi Mungu. Maana yake hawamuoni. Hata kumpenda kwa kumaanisha hakupo. Anampenda kwa akili zake mwenyewe, anampenda anavyojisikia yeye. Nataka nikwambie, Mungu tunayemwabudu huyu sio mjomba wako, ni Mungu wa utaratibu, na taratibu hizo ameziweka Mungu ili tuzifuate. Amina watakatifu.
Amen.
Wewe mpende tu Mungu. Ukimpenda Mungu utaona namna unavyopiganiwa. Amen. Amen. Amen.
Utumie nguvu, sijui umenielewa? Na mimi nashukuru nina jopo zuri la wazee, yaani ile roho yangu imewaambukiza na wao, wanapokaa kumsaidia mtu wanamsaidia mtu kwa kichwa cha Bwana. Sijui umenielewa eh? Halo, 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 halo. Kuto kumpenda Mungu, hicho ni kizuizi cha kutokumwona Mungu. Na niwahakikishie, nachomshukuru Mungu, kanisa hili ni mali ya Yesu. Cheza unavyocheza, lakini nikwambie Roho Mtakatifu anatembea. Kama vile bahari haiwezi kukaa na kitu kilichokufa, kikifa kile kitu huwa kinatolewa nje ya bahari. Ndivyo lilivyo kanisa la Mungu. Hili kanisa linatembea na mawimbi ya Roho Mtakatifu, wala hatutumiaji nguvu. Sijui umenielewa? Nadhani siku moja nilizungumza hapa, wazee wakaenda kufanyia kazi. Yule niliyoambia kijana mmoja anatoka mashariki ya mbali huko, wanakaa na binti chumba kimoja, wanalala chumba kimoja, wanaoga, wanavaa nguo momo. Waambie kulikoni wewe mwenzetu? Akasema yani mimi namheshimu, tunalala naye kama maadamu wangu. Maadamu eh. Wazee wakamuuliza una akili sawa sawa? Eh. Mimi sijatenda dhambi. Wewe ni towashi. Halo. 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 Wakamuuliza Yesu yupo, na kwa sababu unampenda Yesu ataonekana, Yesu atadhihirika. Amen. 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 Halo. Unapokuwa unampenda Mungu na ukiona kazi yake, maana yake kwako wewe ni fursa ya wewe kutoka ulipo. Wengi wetu hatuoni fursa kwa sababu hatumpendi Mungu. Halo. Halo. Wangapi asubuhi ya leo wanaona fursa nyumbani mwa Bwana? Mbona mimi sioni matendo? Halo? Halo? Fursa hapa inaanza mwezi wa 9, linaanza joto. Mnayekimbilia jua huko mtaipata, mtaanza kuona joto. Fursa, nunua mafeni. Mimi nina mzigo kupaua huku, nafikiri mimi nazungumza mafeni leo. Viti nyie tumenunua 30 na ngapi hapo? Vimeshajaa. Sasa kama hamna maono, yaani mtakosa washirika hivi. Mtu anayempenda Mungu huona fursa nyingi nyumbani mwa Bwana za kufanya. Kule juu unaona kuna ofisi za walimu na sehemu ya kulia watoto, hamna madirisha, hamna floor, hamna hiki, hamna milango. Jamani, hizo ni fursa. Sijui umenielewa? Huku floor ya chini ofisi ya mchungaji. Hizo ni fursa nilishasema. Halo? Halo? Unajisikiaje leo hii unagongana na mchungaji wako chooni? Unajisikia vizuri? Maana macho yana aibu, si ndio? Eh? Lakini kumbe huku kwenye floor huku kuna choo. Nani anaona hizo fursa? Ni kana kwamba yani hatuoni fursa ya aina yoyote. Kwa nini inatokea hivyo? Inatokea hivyo kwa sababu ndani ya mioyo yetu kumpenda Mungu hakumo. Kama kupo, kupo kwa kidogo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Wapendwa, nataka niwatie moyo. Ukifanya ile kazi kwa bidii, na ndipo utakapoweza kumwona huyo Mungu kwa macho.
Unashangaa, unasema utamuonaje kwa macho? Na Mungu anasema hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu. Tunaposema utamuona Mungu kwa macho, maana yake utaona Mungu akikupigania wazi wazi katika mazingira hayo hayo, na watu wanakaa hapo hapo, unaona milango inafunguka. Maana yake unaona zile kazi za Mungu kwa macho, halafu unasema ndiyo, ni Mungu ndiye ametenda. Amina, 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 amina. Kama hatutajua namna ya kumpenda Mungu, wapendwa, hicho ni kizuizi kikubwa cha kutosha. Mtu anayempenda Mungu huwa anawajali yatima. Yakobo 1:27. Soma hapo, anasema dini iliyo safi mbele za Mungu. Mtu anayempenda Mungu huwajali yatima, maana yake anatembea kwenye maandiko ya Mungu. Na kwa kweli kama kanisa tungeona hayo, maana yake tungefungua hapa hata kituo cha yatima. Lakini inawezekana ninavyozungumza habari za yatima hawaelewi. Kwa sababu gani hawaelewi? Maana kumpenda Mungu ni kudogo. Soma hilo andiko, dini iliyo safi. Si unanena tu hapa hapo unaondoka, usitusishie na kunena. Nena, ingia kwenye matendo. Hapa kanisani tuna wajane pia ambao una mzigo, njoo mchungaji, mama mchungaji. Maana hata mwezi huu ndio unaoisha wa nane, tumewahurumia baadhi ya wajane waliopo kanisani. Maana yake tunatembea kwenye hayo maandiko, lakini kuna watu hawaelewi kama kanisa tunatakiwa tuhudumu vitu gani ndani ya kanisa. Mama, soma kwa sauti.
Yakobo 1:27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Anasema dini iliyo safi mbele za Mungu isiyokuwa na taka. Moja, kwenda kuwatazama yatima na ziki zao. Mbili, anasema hata kama ukienda kuwaona yatima, lakini anasema na kujilinda na dunia hii pasipo mawaa. Yaani usiwe na lawama yoyote, usiwe na kona kona zozote. Utamuona Mungu ama itajulisha kwamba wewe unampenda Mungu kikweli kweli. Maana yake Mungu ni Mungu. Mungu ni baba wa yatima. Soma Zaburi 68 mstari wa 5. Andiko langu la mwisho kasoro moja. Na mwingine afungue Zaburi 91:14. Ndio andiko la mwisho kwa leo, ila sio ujumbe umeisha, unaendelea Jumatatu.
Zaburi 68 mstari wa 5. Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu.
Anasema Mungu wa yatima na mwamuzi wa wayatima. Hapa mwisho anasema nini?
Mungu katika kao lake takatifu.
Anasema Mungu katika kao lake takatifu. Maana yake mambo unapoyafanya hayo, je, maisha yako yakoje? Kama yeye ni baba wa yatima, unapofanya kitu chochote chema kwa yatima, maana yake tayari unakuwa umemfanyia huyo Mungu. Maana yeye ni baba wa yatima, maana yake umemsaidia. Wengi hatuoni hizo fursa, halafu tunasema tunampenda Mungu, tunampenda Mungu. Unampenda Mungu wapi?
Hivyo unakuwa unamwakilisha Mungu katika matukio hayo. Soma Zaburi 91 mstari ule wa 14, andiko langu la mwisho. Tafakari, tafakari, tafakari. Tuko hapa kwa makusudi gani? Na baada ya wiki mbili tunaweka mkutano, watu wengi watakwenda kuokolewa. Je, kanisa tumejiandaaje? Maana Mungu ataokoa hata yatima, ataokoa hata watu ambao walikuwa wanaishi kwa kutegemea kuuza miili yao ili waishi. Leo unamwambia umeokoka usiuze mwili. Sasa njia mbadala ni ipi? Mwangalie Yesu kwa imani. Imani hiyo anaijua yeye, unaijua wewe? Umejiandaaje? Maana watu wanayempenda Mungu ni lazima wafanye mambo makubwa, na watafanya mambo makubwa kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa. Amina, amina, amina. Na kwa kweli ni washukuru, Mungu awabariki. Maana roho imeshuka, imeamka ya utumishi. Hata sasa kuna nguo sanduku za kutosha huko ofisini. Mtu mmoja ameleta umisheni, baba mchungaji, peleka huko vijijini. Maana niliuza maono. Kuna watu huko hata mavazi ni shida, wewe unachoma moto, lakini lete hapa, tutapeleka vijijini, sehemu nyingine. Tukienda kufanya mikutano, tutaondoka na mafurushi ya nguo. Amen. Si ulete nguo ambazo zina ukoko kabisa hapa zimeisha. Lete nguo nzuri. Kama ni kiatu, lete kiatu kizuri. Si unaleta kiatu kimekaa kama cha Abudu. Mnakijua kiatu cha Abudu? Soma mama.
Zaburi 91 mstari wa 14. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. Na kwa sababu ameendelea kunipenda, anasema nitakuweka ama nitamuweka mahali pa chini,
Palipo juu,
mahali pa juu. Asubuhi ya leo nani anapenda wawe chini? Kila mtu anapenda awe, lakini juu kuna masharti. Unampenda Mungu sawa sawa? Simama kwa miguu yako. Weka mkono wako moja kwenye kifua, moja nyosha juu. Niombe na wewe. Na wewe omba. Mwambie Bwana, nisaidie katika pointi hii, vizuizi vya kutokumwona Mungu. Hivi kweli ninampenda sawa sawa? Na upendo, kama nilivyosema, sijamaliza somo, una gharama kama ilivyomgharimu Mungu kumtoa mwanawe pekee. Wewe ni baba yetu, Mungu wa upendo, mfalme wa wafalme, tusaidie na sisi kama kanisa lako. Tunaona Yesu ulijitoa msalabani ukafa Bwana kwa ajili ya kutupenda sisi tukiwa tungali wenye dhambi. Lakini tunaposoma historia ya kanisa lako na mitume Bwana, tunaona wengine walikufa kwa vifo vya kupigwa mawe kwa sababu ya Injili. Kuna wengine walitumbukizwa kwenye mafuta ya lami yakiwa yanachemka kwenye mapipa, wakachovya mara ngapi, lakini hawakuungua, kuonyesha wewe Mungu ulikuwa pamoja nao. Wengine waliteswa kwa kusulubiwa, wakasema tusisulubiwe kama wewe Yesu ulivyosulubiwa, bali wakaomba wasulubiwe miguu iwe juu, iwe juu na kichwa kiwe chini. Yote hiyo walikuwa tayari kwa ajili ya kukupenda wewe Mungu wetu.
Tunaona kina Paulo na Sila walichapa bakora na wakawekwa gerezani. Yote hayo kwa sababu walikupenda wewe Mungu wetu. Ee Yesu, tazama ninaliinua kanisa lako. Roho Mtakatifu aliyetembea kwa mitume ndiye ambaye anatembea hata sasa. Kuu wapi yale matendo makuu ya kukupenda wewe? Kuu wapi kujitoa kutoka ndani ya mioyo yetu? Tazama hii mikono Yesu wameinua mbele zako, ni ishara ya kusalenda mbele zako, ni ishara ya kuomba msaada kwamba Mungu katurehemu tena kama kanisa lako, tukaanza na moja kwa ajili ya utukufu wako. Linakwenda kinyume, likikemea kila ile roho ya uvivu, roho ya mazoea, roho ya upofu ya kutokuona fursa mbalimbali nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kukutumikia wewe Mungu uliye hai. Baba, ninaachilia ile kiu na njaa ya neno lako, ninaachilia yale maono makubwa na zile ndoto kubwa kwa ajili ya ufalme wako. Bwana ukawalinde, Bwana ukawaponye, Bwana ukawasaidie sawasawa na neno lako. Baba, ninaachilia neema yako mbele zako katika jina la Yesu Kristo, nikiomba na kushukuru, na watu wote na tuseme amen.